Ye, habari ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Ye, mbele ya maiki nimesimama Msakatonge OG. Wengi sana watazamaji wa AloboVibes mmeizoea AloboVibes kwa matukio ya harusi, event mbalimbali, lakini leo tumejikita moja kwa moja hadi kwenye uandishi wa habari ikiwemo kusogezea news ambazo zinaenda kubamba mitaa. Asante sana. Siku ya leo ndani ya Dar es Salaam nimekuja kumtembelea baba yake na NyagoMan, msanii ambaye yupo under record label ya Grand Music. Ye, wengi wetu tunamjua kuwa ni mzaliwa wa Kigoma, Kambi Nyarugusu pale, amekulia pale, lakini leo nitabonga na baba yake apate kutupa mrejesho fulani ambao tulikuwa hatuelewi, hatujui. Yes, mambo fulani ambayo ni amazing kidogo. Je, Nyago yukoje? Alikuwa mtundu mtundu, ni maana wengi wetu tunajua kuwa Nyago alikuwa ni mtundu mtundu fulani, lakini siri yote ipo kwa baba yake ambaye ndo mzazi nini alimlea. Kwa leo ni mwana so kesi nimtembelee tupate story fulani za utotoni, alikuwaje Nyago mpaka kwenye ukuaji wake, vitu kama hivyo. Ungana nami mwanzo mwisho, Msakatonge OG ndani ya AloboVibes. Ikiwa hauja subscribe au kutani on notification, basi fanya hivyo ili kupata update zote na kila ambacho tutaenda kukiachia hivi soon. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Yeah, AloboVibes ni fahari yetu sote. Asante sana. Yeah, Faza shikamo.
Mara.
Uko poa?
Poa sana, poa sana.
Mishe nini?
Tunashukuru Mungu.
Yes, karibu sogea kidogo.
Asante.
Yeah, watu wakuone vizuri. Yeah, ndugu mtazamaji, huyu hapa ndo babake na NyagoMan. Yes, NyagoMan from wapi? Grand Music. Labda jitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Alembe Abedi Mkumu. Nyumbani ni DRC, Fizi Chonwe. Ndio nyumbani hapa.
Yeah, DRC Fizi Chonwe. Yes, samani kidogo maana muda kidogo umeenda, kwa hiyo twende in short moja kwa moja maana nimefika hadi nimekuja chelewa sana.
Basi haina shida, haina noma.
Sawa, twende in short. Je, ilikuwaje maana hapa ni Dar es Salaam. Imekuwaje mtu wa DRC ukaingia Dar es Salaam na kuanzisha makazi nini? Kama ninavyoona hapa mzee, mijengo kama yote, gari nini, alafu kuna gari lingine lipo pembeni hapo, nashindwa kuelewa ilikuwaje, umetoka kule muda gani, labda ulianza kujiandaa kuhakikisha umetusua kimaisha kama hivi.
Mimi kwa kweli historia yangu ni ndefu sana. Ni ndefu hata mwaka 96 kama vita vilivyoingia nilikwenda kwanza Zambia. Nilikaa Zambia ndani ya mwaka mmoja, nikawa nimerudi, nikawa Bukavu, nikatoka Bukavu, vita vya pili vikaja, nikaja Nyarugusu nikiwa na mama yake na huyo NyagoMan.
NyagoMan.
Yeah.
Ukafika mama yake Nyarugusu.
Nikafika na mama yake Nyarugusu, basi shika.
Yes, acha mimi nishike, yes.
Nilipofika naye Nyarugusu, NyagoMan ana kaka yake. Ana kaka yake naye yuko Nyarugusu vile vile anaitwa Misa.
Misa.
Yeah. Na yeye vile vile alizaliwa Nyarugusu. Ila alitoka Nyarugusu akiwa na umri wa miaka 4.
Nani Nyago Misa?
Nyago ya. Nyago mwenyewe.
Alitoka Nyarugusu akiwa na miaka 4.
Miaka 4.
Akaja Dar es Salaam.
Hapana, kanifuata Uvira, nilikuwa Uvira kipindi hicho.
Kwa hiyo Nyago alishawahi kuishi Uvira kabla ya kuwepo Nyarugusu.
Aliishi Uvira miaka 2.
Miaka 2 yupo Uvira pale.
Yes. Yupo Uvira.
Yes, baada ya kutoka Uvira ikawaje?
Baada ya kutoka Uvira ndo nilivyohamia Dar es Salaam ndo nikawachukua wote pamoja na mama yao. Huyu niliye naye sasa, ina maana mama yao tulikuwa tumeshaachana. Nikaja nao wote hapa. Nyago alianza kuishi Dar es Salaam akiwa na miaka 7 kama sikosei.
Miaka 7.
Yeah.
Ulikuwa unaishi naye hapa Dar es Salaam?
Niliishi naye hapa, alisoma darasa la kwanza mpaka darasa la 6 akiwa Dar es Salaam.
Akiwa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa masuala ya form 6 darasa la 7 anaelewa vizuri.
Anaelewa.
Yeah, sasa
Yeye nilimpeleka kwenye program ya Kifaransa. Hapa kulikuwa na shule ya Kifaransa, ndio nilikuwa nimewaandikisha wote, yeye na kaka yake. I mean, alitoka hapa alikuwa darasa la 4.
Darasa la 4.
Sorry, alikuwa darasa la 4. Sasa ile shule ikawa imefungwa kipindi cha Mzee Kikwete. Ile shule ya Kifaransa ikafungwa, ikaonekana watoto wote walikuwa wanasoma program za Kifaransa waingie kwenye program za Kiswahili. Sasa mimi kama Mkongo sikupenda wanangu waendelee na hizo program.
Hakupenda. Ikabidi umpeleke kambini kule.
Hapo ndo mwanzo wa kwenda kambini.
Yeah. Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kipindi hicho ana umri wa miaka kama sikosei 11 hivi.
11.
Yeah.
Nia na mazumuni ya wewe kumpeleka Nyago kambini Nyarugusu pale ilikuwa ni kwenda kusoma.
Alienda ni kusoma tu.
Ni kusoma. Yes.
Na maana ilikuwa kila wakifunga masomo lazima alikuwa anakuja Dar es Salaam.
Wakifunga tu lazima aje Dar es Salaam.
Wakifunga lazima aje Dar es Salaam.
Lazima aingie dizi.
Lazima aje.
Da, mazee, hapa hela ipo.
Yaani akivuka mwezi wa 12 lazima aje. Mwezi wa 12 lazima aje.
Auzie.
Pasaka lazima aje. Yaani hata akiwa likizo ya wiki moja alikuwa anakuja.
Auzie. Unyama kama wote.
Yeah.
Yes, sawa. Ukija kuangalia ulimpeleka kambini pale akasome. Je, alimaliza hajamaliza shule?
Kwa kweli shule ya msingi alimaliza, kaingia sekondari, sekondari aliishia darasa la tatu.
Darasa la 3.
La tatu.
Je, wewe kama baba nini ulijisikiaje baada ya kusikia mwanao ameacha shule?
Kwa kweli niliumia sana.
Uliumia?
Niliumia sana sana.
Labda ifanye unoko fulani, maana mimi wagasiachi mambo kama haya.
Hakuna.
Labda niulize in short, yani nataka nifanye urafiki fulani ambao sio poa.
Hapana.
Je, nilisikia kuwa alienda kimasomo sawa, lakini akarudi na mke. Jambo kama hilo umelipokeaje? Umempeleka kasome lakini kakuletea mwele kazi sio sio.
Unajua kwa kweli ilikuwa mimi nimeumia sana alivyoacha shule.
Yeah.
Baadaye nikasikia kwamba ana mke. Basi nikalipokea tu hivyo, nitafanyaje?
Ukabariki nini, ukabless ni mtoto yani.
Nilikuwa mkali sana lakini ndio ilikuwa hivyo.
Ukabariki nini?
Nitafanyaje? Nimepokea, niko naye hapa.
Uko naye.
Nalea mjukuu hapa sasa hivi.
Auzi. Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, uko nami hapa Msakatonge OG. Upande wa kushoto amesimama babake na NyagoMan. Ye, nipo naye kwenye story fulani. Ikiwa hauja subscribe, like, comment na kushare, hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani. Unaelewa tena mazingira. Ye, ukija kuachana na upande wa Nyago baada ya kufeli shule, unaona akamechukua mke akaweka ndani. Ukiachana nayo mambo, je, baada ya Nyago kujikita kwenye mziki, jambo kama hilo lilipokeaje? Labda
Kwanza kabla hajachukua mke aliingia kwenye mziki.
kabla ya kuchukua mke aliingia kwenye mziki,
Aliingia kwenye mziki. Alipoingia kwenye mziki nilikuwa mkali sana.
ulikuwa mkali sana,
Yaani sana. Mimi nia yangu ya kumtuma kule ni kwamba asome. Alivyoacha kusoma nilisikitika sana.
uliumia sana baada ya Nyago kujikita kwenye mziki, ila sasa hivi
Nilisikitika kwa kweli. Basi unajua kila anachokubariki Mungu basi unamwacha tu aendelee hivyo.
unamwacha aendelee.
Kwa kweli sasa hivi na support kazi zake mimi.
Kwa hiyo sasa hivi una support kazi zake, kila anachokifanya mwanao una support.
Nazisupport mwenyewe, nazisupport. Support hata hivyo asingekuwa na director. Nilikuwa nataka mimi mwenyewe niwe director wake, lakini kwa sababu masuala kama hayo hata mimi nayaweza.
Aise, jamani, familia ina vipaji kama vyote. Faza amesema kuwa ingelikuwa hajapata director basi angekuwa ni director wake na angesupport sana mambo yake.
Nilipata director. Sana tu hata finance.
Yeah.
Kwa kuwa unajua Nyago amezaliwa, baba yake sio mnyonge sana kama vile. Mimi baba yake sio mnyonge sana.
Baba kitofauti sana.
Tofauti kama vijisenti kidogo nabarikiwa.
Sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo.
Na mimi nashukuru Mungu kwa hilo. Kama vijisenti vidogo vidogo, vipo vidogo vidogo vya kula.
Yeah, Vincent vipo? Yeah.
Vile havikosi. Au vya kumpeleka sijui studio, sijui location, sijui anaenda kushoot, sijui nini, hawezi kosa hivyo.
Kwa yani ukiachana,
Ila kwa kuwa ana wadhamini wake nini, nafurahia hayo maisha.
yani ukiachana na pesa ambayo anaipata kupitia mziki nini, nyumbani kuna hela
Endelea ajiongoze mwenyewe. Kiasi po.
kiasi.
Kiasi ya.
Yeah, labda tujikite tena kidogo kidogo kwenye masuala ya uchumi nini, unajua so kesi, maana hapa tumuongelei Nyago zaidi sana, bali tunataka kujua mengi sana kutoka kwa baba yake ambaye ni wewe na nusu ya background yake Nyago mwenyewe. Yeah, vipi alikuwa ni mtundu mtundu sana nini?
Nyago kwa kweli kaka yake ndo alikuwa mpole.
Mpole sana.
Kama unavyomuona vile misaa. Lakini yeye tangu akiwa mdogo sana, mtundu sana.
Mkorofi nini?
Sana tu sana.
Aisha kugombana labda marafiki zake utotoni.
Yeye sio mgomvi sana wa kugombana. Lakini mtundu wa kubuni vitu hivi, anaweza kafanya hiki. Wewe vipi, kwa nini umefanya hivi? Yaani nifanye kwa ajili na ni mtundu kwa kuongea. Anaweza kuconvince kama amekosea, lakini anakuconvince na unakubali.
Haya, tujikite tena kwenye huko huko kwenye uchumi vipi? Maana ndinga naiona ya mbele kweli hapa. Labda nini ilichukua shilingi ngapi na ilikugharimu muda gani? Naona kufikia kiasi cha kumiliki gari kama hii.
Mimi ndinga ni kawaida yangu.
Kawaida yako.
Ya, hii nahisi ni ndinga ya sita.
Ndinga ya sita ina,
Ya sita. Kama ile unayoona pale. Ile ndio ilikuwa ya sita. Hii ni ya saba.
yani ushanunua ukauza, unanunua unauza.
Nanunua choka naiuza kama ile vile. Baadaye nitaiuza na yenyewe.
Labda nini mzinga huu ulianguka kwenye 20 na ngapi, 30,
Hapana, huo niliuchukua kwa 20, milioni 20.
milioni 20. Wadau mnasikia bei? Da, hata baba yake wenyewe kwa so poa. Baba msanii, mtoto atakovaje kwa msanii? So poa.
Baba si msanii, baba si msanii.
Baba sio msanii.
Wewe angalia ndinga yenyewe, angalia hata namba yenyewe, plate number ni mpya kabisa.
Wala unacheki mashine mpya hii hapa, alafu umesikia bei yake M20. Je, anaanzaje kuhangaika Nyago hata akiacha msanii na mimi akiacha mziki na mimi jamaa atatoka sana.
Hii nimenunua tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu ulioisha. Ina maana hapa nyumbani na miezi miwili. Sio kwamba ina muda mrefu sana.
Je, tukiachana na gari nini, wenda nyumba kugharimu hadi imekuja kuwa complete imekuchukua shilingi ngapi?
Hiyo nyumba imenigharimu hela nyingi sana. Kwanza kiwanja chenyewe tu kimenigharimu mamilioni ya hela.
Mamilioni haya.
Milioni. Hiyo nyumba kwa kweli mpaka imefika hapo si chini ya milioni 100.
Ye, hivi nikiwa na zawadi yangu mimi sawa, kwa upande fulani tuseme kama ni tuzo sawa, nataka umgabizi msanii ambao namkubali wewe pale Mahomu Nyarugusu, pale Nyarugusu Camp. Ukiachana Nyago, msanii gani ambao unamkubali pale Nyarugusu?
Bahati mbaya mimi ni mfuatiliaji sana muziki yao ya Kibembe lakini siwajui majina.
Unajua jina.
Dogo ambaye namkubali sana kwenye hilo kundi lao ni yule pale. Kashindi.
Kashindi ambaye ni rapper wa Grand Music.
Yule. Alafu chana namkubali sana.
Alafu chana wakubali sana.
Nakubali sana.
Ye, vipi labda haujawahi kufikiri kuwekeza kwa mwanao, tuseme kuwekeza kwenye upande wa mziki? Unajua mziki una mambo mengi sana, unaweza kainvest kwenye mziki wake. Haujawahi kufikiri nani kitu kama hicho hapo?
Kwa kweli sijafikiria hicho, ila kwanza namfurahia huyo anayemsimamia na siwezi nikaingilia majukumu yake, lakini ingefikia labda muda yule kasema bwana nimechoka, mwenyewe ningemsupport, ningewekeza bila shida.
Yeah, sema ukiacha mbali masuala ya mziki, siamini kuwa mziki wa Mahomu pale unamsupport mtu sana kiuchumi, sawa? Tuseme kuja kufanya kitu kikubwa hapo mbeleni kupitia mziki pale Mahomu, huo uhakika haupo, sawa? Na ndio maana nikawa nimekuuliza kuwa haujawahi kufikiri kuinvest kwa mwanao, nikimaanisha kuwa labda kumwekea banda fulani la kumuingizia kipato tofauti na mziki yani.
Tofauti na muziki hilo, unajua mimi sisi ni Wabembe na sisi Mbembe mtoto akishaoa hapo ndo baba anafikiria huyu mtoto ataishije. Kwa hiyo hilo nalifikiria sana.
Alifikiria.
Lazima atakuwa na mjengo wake, na tuombe Mungu tu mwaka huu lazima atakuwa na mjengo.
Wadau, umesikia hiyo? Sopo. AloboVibes la kusogezea habari mbalimbali. Umesikia babake na Nyago amehakikisha kuwa mwaka huu lazima mwanae awe na mjengo fulani.
Mwezi wa 12 njoo niulize tena.
Mwezi wa 12 AloboVibes lazima ingie Dar es Salaam tena kwa mara nyingine kuja kuhakikisha je, ahadi imetimia, mjengo umesimama. NyagoMan baba anakutengenezea mambo.
Hiyo lazima, hiyo itawezekana.
Ye, yapi ya kuambia watazamaji wa AloboVibes? Maana nikicheki muda ndio hivyo umeenda, afu na mambo yako binafsi, kwa hiyo siwezi nikakubana sana mzee wangu. Ye.
Unajua sisi ni wazee wa vichungu na mida hii ndio mida yetu ya kutoka, unaenda unatafuta tafuta vichungu huko mtaani. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikaongea na watazamaji wetu wanaotutazama sasa hivi, naomba unajua mbembe jotna ni wo ikundu na yobe mwana obatalo ibi ikundu hapana uwa kila hewa. Wakati Nyago anje byake miziki niki familia yose lubunde ile ikundu no tamai seki na lubunde bibyo, lakini na wole wake achi bakalu achi onda basi na mana baraka cho asilimia 100%. Aendelee. Kwa hiyo tu endelee support wetu bana. Ngali ne page me ta ebe page abu hivi iya ya kabatu itavinga. Lakini ngali ne page oselele inengi chiche pesa tu support ya.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, nimesimama hapa ni Msakatonge OG, upande wa kushoto akiwa amesimama baba yake na NyagoMan, na alivyofunga ukurasa kama sikosei, umesikia kila kitu na umeelewa. Maana ikiwa kwa Kibembe umekuconfuse, basi unaweza ukadondosha comment hapo chini na nikakuandikia kwa Kiswahili kabisa. Yeah. Ikiwa hauja subscribe basi hakikisha ume comment, ume like, subscribe, yeah, vitu kama hivyo kupush kazi mbele. AloboVibes ni fahari yetu sote, so mwanangu mdinga kama wote yani. So poa. Msakatonge sijawahi kutembelea gari kama hili. Kumiliki la kwangu mwenyewe, so poa.
Je, bwana mambo vipi? Komi NyagoMan Beberu Chuni Boy Kingi. Bwana nafikiri umemwona mzee wangu na swala ambalo limefanya mpaka mtangazaji amekuja kututembelea leo ilikuwa ni kuhusu ile swala kwamba nilivyoposti gari hiyo hapa watu walinisakama sana kunitukana eti kwamba oh, ninatengeneza tu maisha kwa sababu nimefika Dar kutengeneza nini na nini, lakini tulipenda tuoneshe uhakika kwa sababu mtangazaji mwenyewe amekuja hapa na mzee tu bahati nzuri amemkuta nyumbani, tukaona kwamba tuwaonesheni isiwe mbaya, na nafikiri mzee naye ameongea. Na kikubwa ambacho mimi nitawaomba tu kwamba ile Kumsupport mtoto wako kwenye kazi yake ni kitu kizuri sana, maana kinampa na yeye njia za mafanikio. Kwa mimi kama Nyago sina lolote la kusema tena, tu nazidi kumshukuru mzee wangu kwa kuonesha nia ya kunifanya mimi niwe na kunipambania katika kipaji changu. Kwa asante sana na naombeni wazee wengine mwe kama babangu. Asanteni sana.